Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako SHEIKH MURIDI WA KENYA, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya SHEIKH MURIDI WA KENYA RIYADHW YA ELIMU. Naam, wale ambao wananifuatilia katika TikTok, basi ukienda YouTube andika SHEIKH MURIDI WA KENYA RIYADHW YA ELIMU uone masomo gani tuliyokuwekea hapo kwa ajili ya kujifaidisha. Muda si mchache basi, yani kwa muda mchache kabisa tutaingia katika kitabu hiki cha Khazinatul Qadima kwenda kupambanua Jaljaluti al-Sughra na Jaljaluti al-Kubra na khawasi zake na faida zake na inavyosaidia. Inshallah biidhnillahi tabaraka taala tutakuja kuleta masomo hayo, lakini leo niko na kitabu hiki Jamiul Fawaidi fil Asraril Maqasidi. Watu wengi sana wakisikia mambo asrari wanafikiri ni majini ya kutumwa, ni uchawi unatumwa. Hapana, asrari maana yake ni siri. Asrari neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni siri. Maana yake Jamiul Fawaidi fil Asraril Maqasidi. Sawa? Wewe kama unafikiria asrari, wewe fikiria hivyo hivyo. Sawa? Lakini nimesha kuambia maana yake ni siri. Naam. Sasa katika siri ambayo imejificha, na hapa nina kitabu cha Jamiul Fawaid fil Asrar Maqasidi, ukurasa wake wa 232. Anasema ayatul mahaba. Leo nataka kuzungumzia mahaba. Unajua mahaba mtu anafikiri ni kitu kikubwa, sawa? Mahaba sio kitu kikubwa. Mahaba mfano ukichukua tufaha, wewe unataka mpenzi wako akupende na akupende kweli kweli, sio uongo. Ukichukua tufaha, lile tufaha la shilingi 50 au sijui maduka mengine huko wanauza vipi, lakini ukilichukua ukalisomea ya wadudu mara 222 kisha ukalitiliania na ya Rabbi, na kuomba kwa tufaha hili, kwa hili tufaha nililolisoma hapa, nililisomea aya hii, nani jina hili, nataka fulani.